Serikali za mitaa, mashina ndio mkakati wa ushindi. Kwa hili tukalizingatie. Mkoa wetu ulikuwa wa pili kitaifa kwenye chaguzi zilizopita. Tumekubaliana kwenye ngazi ya mkoa kwamba sasa mkoa wetu wa Shinyanga uwe wa kwanza kitaifa. Mwenyekiti yuko hapa, tumekubaliana na hiyo ndio programu yetu, na ushindi huo utatoka kwenye mashina kwa mabalozi. Kwa hiyo kuanzia wilaya zetu, kuanzia mkoa, wilaya, kata, matawi, tushuke kwenye mashina. Kwa hiyo kwenye chama chetu msingi wetu ni mashina, ni mabalozi. Tushuke huko kutoka kwenye wilaya, kutoka kwenye kata, kwenye matawi, tuendeni kwenye mashina. Niwapongeze sana wanakishapu. Kishapu imetulia na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama, Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa chama, wameniagiza tufikishie salamu zetu kwamba tunatambua kazi kubwa inayofanywa na viongozi wa chama Kishapu, maendeleo makubwa ambayo fedha zinazoletwa zinasimamiwa na maendeleo yanasukumwa na kwenda mbele. Huu ni umakini wa wanakishapu wakiongozwa na nyinyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tujenge mshikamano viongozi, tujenge umoja, tudumishe amani, kwa sababu hivyo ndio msingi wa maendeleo. Sehemu ambako hakuna mshikamano, hakuna umoja, hakuna amani, hakuna utulivu, hakuwezi kupatikana maendeleo. Kwa hiyo niwasisitize, sisi chama tunafurahia, tunajisikia raha sana tukifuatilia maendeleo kwenye wilaya ya Kishapu. Nampongeza sana mkuu wa wilaya, mkurugenzi kwa kazi kubwa anayofanya ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tujenge mshikamano na serikali yetu na chama ili utekelezaji wa ilani uweze kufika 100%. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ndio utakaotupa kipimo cha ufaulu wa uchaguzi mkuu mwaka kesho. Tutakavyofanikiwa kwenye uchaguzi huu ndio tutapata ishara ya mafanikio ya uchaguzi mkuu mwaka kesho. Wenzetu nao wanajipanga, lakini sisi tunajipanga huku tukiwa na kiburi. Changamoto nyingi za wananchi Mheshimiwa mbunge kazielezea hapa: miradi ya maji iliyotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa, miradi ya umeme iliyotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa, miundombinu ya barabara, miradi ya afya, miradi ya elimu. Kwa hii ndio inayotutia kiburi. Tunaposema sisi tutashinda kwa kishindo, hakuna sababu nyingine, ni kwamba zile changamoto za wananchi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tunaona zikipata majawabu. Tuna uhakika wananchi wetu wanatuelewa. Tunajua tukirudi kule tukashauriana nao, tukaongea nao, kwa vyovyote vile, kwa mambo yaliyofanyika tutafaulu. Sasa twende tukawaeleweshe changamoto zilizopo, tuwaambie kuna mipango na kuna mikakati, na watupe ridhaa ili tuendelee.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.